Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wamekutana na changamoto katika maisha yao, watu ambao wame experience vitu ambavyo sio vya kawaida, ambavyo ukivisikia tu hivi vingine vinakushangaza kwanza kwa namna ambavyo walivipitia au namna ambavyo walifanya hivyo vitu. Karibuni sana. Leo niko Shinyanga na niko na dada hapa. Yeye ni kuwa aliingia katika mambo ya kutafuta pesa, lakini katika njia zile ambazo sio nzuri za kishirikina. Kweli akaja akafanikiwa, lakini kuna watu aliwaua wa familia yake. Kwa hiyo leo tuko naye hapa tunazungumza naye. Dada, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Tumeficha uhusika wako wa sura, lakini hata jina pia. Lakini tupende tu kufahamu kwa sababu hapa ni Shinyanga sehemu gani?
Maganzo.
Maganzo.
Ndio.
Elimu yako ya msingi ulisomea wapi na sekondari ni wapi, na historia yako ya nyuma kuhusiana na familia yako, kwa maana baba na mama, maisha yalikuwaje?
Mi shule ya msingi nimesoma hapa hapa Maganzo. Shule ya sekondari nimesoma Shaitown. Kifupi maisha yangu ya nyuma katika familia yangu yalikuwa ni magumu. Kwa maisha yangu yalivyokuwa magumu, siku zilivyozidi kwenda nikajikuta nimelazimishwa kuolewa katika umri mdogo.
Kwa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 12.
12.
Ndio.
Maisha pale yalikuwaje sasa nyumbani?
Nyumbani nilipoolewa au nyumbani nilipotoka?
Nyumbani kwanza ulipotoka.
Maisha ya nyumbani nilipotoka kwanza walikuwa ni wachimba madini, kwa mpaka wapate madini ndo tupate riziki. Na kibaya zaidi mamangu mimi alifariki akaniacha mdogo. Nikalelewa na bibi yangu ambaye sio mzaa mama naye pia. Ndo alonilazimisha mimi kuolewa. Ndio.
Shule ya msingi ulisoma wapi na sekondari?
Shule ya msingi nimesoma shule ya msingi hapa hapa Maganzo, ila sekondari nilipelekwa Shaitown. Nilipofika kidato cha pili ndo nikaondolewa shule nikarudishwa nyumbani kwa ajili ya kuja kuolewa.
Kuna shule inaitwa Shaitown.
Ndio.
Sasa umenitajia hapo kuhusiana na swala la madini, uchimbaji madini kidogo. Mimi ninavyojua wachimbaji wengi huwaga wana hela. Ilikuwaje sasa, au ulikuwa ni wachimbaji wale wadogo?
Nyumbani walikuwa ni wachimbaji wadogo. Wanakuwa na bosi wao ambao wanakusanya vijana watano, zingine mpaka 10, anawapeleka sehemu ambao wanaita ni kambi, anawapelekea chakula. Kwa kule wakichimba wakipata madini au tuseme ni almasi, kwa hiyo wanampelekea bosi. Bosi ndo auze awagawie vijana wake. Ndio.
Kwa hiyo utaratibu wa kupata pesa katika madini unakuwaga hivyo.
Kama unakuta ni vijana ambao wameajiriwa ndo utaratibu unakuwa hivyo. Ila kama ni bosi mwenyewe anakuwa na maisha yake tu mazuri. Kwa sababu anakuwa na vijana wakipata madini kule lazima wampelekee. Ndio.
Kama sikosei, umeniambia uliolewa ukiwa na umri wa miaka 16. Ni miaka mingapi?
12.
12. 12, unajua mtoto?
Ndio.
Pole sana. Sasa tuanzie pale wakati umeolewa tena ukiwa na umri mdogo zaidi, ulikutana na changamoto zipi ndani ya ndoa?
Changamoto nilizokutana nazo katika ndoa, kwanza mwanaume alionioa alikuwa kidogo ana pesa. Halafu mimi umri wangu ulikuwa ni mdogo. Kichukua na familia ya yule mwanaume wakawa wananichukulia mimi kama mfanyakazi. Kwa hiyo niliishi maisha yale mpaka nikafanikiwa kupata watoto wawili katika mazingira ya shida. Nikirudi nyumbani wananiambia nirudi kwa mume wangu. Ndio.
Umri wa miaka 12 ni sawa na kama ni mwanaume basi akikuingilia ni kama anakubaka. Ulianza kushiriki naye tendo la ndoa ukiwa na umri gani baada ya kukuoa?
Ni umri huo walivyonichukua, mwanzo tulikuwa tunasumbuana, lakini mwisho wa siku ilikuwa kama kanibaka kweli, kwa sababu kwa mtoto wa kike nilipata maumivu sana. Ndio.
Ndani ya watoto wawili ambao uliwapata, wa kwanza na wa pili, tuelezee maisha yake yalikuwaje?
Kiufupi maisha hapo katikati mpaka nakuja kupata mtoto wangu wa pili, kwa kweli maisha yalikuwa ni magumu, maisha ya manyanyaso. Kwanza mwanaume alionioa nilikuwa simpendi na nilikuwa sina furaha naye, na yeye mwenyewe alinioa kwa ajili ya pesa zake, kwa hiyo alikuwa ananitumia tu kwa ajili ya pesa alizokuwa nazo. Ndio.
Kwa nini umesema ulikuwa humpendi? Yaani mbali na hivyo kuna vitu gani vingine zaidi ambavyo alivifanya vilivyokufanya uzidi kumchukia zaidi?
Ni manyanyaso tu ya kijinsia, kwa sababu alikuwa anatumia kilevi, Akienda akirudi kalewa, akiingia ndani ukimtengea chakula, anaweza akakupiga teke, akakumwagia, anaweza akakupiga bila sababu, anamwaga maji kitandani, watoto nahangaika nao, nalala chini. Wakati mwingine ilifikia kipindi kuna mwanamke pia alishawahi kuniletea ndani.
Mwanamke.
Ndio.
Uliolewa na miaka 12 na kama sikosei uliniambia bibi alihusika katika kukuozesha wewe. Miaka 12 ni umri mdogo sana. Bibi ni mtu mzima. Hakuliona hili?
Hilo aliliona, lakini kulingana na familia yenyewe ilivyokuwa, alafu mimi wazazi sina, kwa hiyo walichukulia umaskini wa nyumbani na pesa za yule mtu. Ndio ikawa sababu ya mimi kuozeshwa nikiwa katika umri mdogo.
Wakati unapata taarifa ya kuozeshwa, ulikubali kwa haraka au kuna namna ulisita?
Ile taarifa sikukubali kwa haraka, na pia nilijaribu kutoroka, lakini nilipojaribu kutoroka pia walinitafuta wakanipata. Nilikuwa nahitaji kupanda gari niende sehemu nyingine, kijiji kingine, ila walinikuta stendi wakanirudisha. Kwa hiyo nikaozeshwa kinguvu, na pia niliozeshwa usiku. Asubuhi nikaondoka na mume wangu.
Asubuhi.
Ndio.
Uliniambia ulipofikisha miaka 18 mume wako akafariki. Ilikuwaje?
Mume wangu alifariki kwa ajali ghafla tu. Ndio, baada ya hapo alivyofariki, ndugu wa mwanaume wakaanza kuniletea fujo, wanahitaji mali, wananyanyasa. Ikafikia kipindi wakachukua mali zote. Kwa hiyo nikabaki mimi na wanangu. Na pale nikawa sina makazi tena. Ikabidi nichukue watoto wangu nirudi nyumbani kwa bibi. Japokuwa muda wote bibi matukio yote alikuwa anayaelewa na alikuwa anayatambua. Nilipofika nyumbani pia bibi akaniambia nirudi ukweni, nikaishi ukweni.
Ukaishi ukweni kwa maana ya kwa ndugu wa mume. Kwa bibi tena alitaka tena urudi tena kule. Ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu kama ameona kabisa na amejua kilichokupata kule, maanake umerudi nyumbani, maanake kule mazingira ni magumu. Au alikuwa na sababu nyingine labda?
Sikujua alikuwa na sababu gani mpaka niambie nirudi tena nikaishi ukweni, lakini sikukubali. Nikamwambia sawa, nitaenda kuishi kule. Nilichokifanya mimi niliwaacha watoto pale, nikamwambia kaa na watoto mimi niende kwanza. Nilipoondoka pale kwa bibi ikabidi niende kutafuta vibarua kwa sababu nyumbani mpaka wanawake wanachimba almasi. Kwa hiyo nikaanza kuingia na mimi godini, napata mabosi hivi na hivi. Lakini katika harakati zote za kimaisha sikufanikiwa. Ndo nikajikuta nimeingia katika tukio ambalo nilikuja kulijutia.
Wakati wewe ulikuwa na watoto, si ndio? Yule mume alikuwa ni wa ndoa, kwa sababu mwenyewe ilikuwa ni ndoa. Ilikuwa ndoa ya kidini au ya kimila?
Ilikuwa ni ndoa ya kidini.
Ya kidini. Kama ni ya kidini manake unatambulika hata kwenye sheria huko. Haukufuatilia kwa wale ndugu ambao walijaribu kuchukua hizo mali, maki watoto kibaki sasa lazima warithi vile vitu. Hukufuatilia?
Kwa umri nilokuwa nao kwa kipindi kile, akili ya kusema nifuatilie haki zangu sikuwa na akili hiyo. Niliona kimbilio ni kurudi nyumbani.
Sasa ulinitajia kidogo, kuna muda uliingia kwenye kazi ya kuchimba madini. Wewe ni mtoto wa kike. Tumezoea kuona watoto wa kiume mara nyingi ndio wanafanya sana zile kazi. Kwako wakati unaifikiria haikukupa ugumu kwenda kujaribu, na ulikutana na changamoto gani huko?
Haikunipa ugumu kwa sababu tayari nilikuwa nishapata tuseme nini, userious toka nilivyokuwa naishi na yule mwanaume. Kwa hiyo nikawa na mimi na roho ya kiume. Na nilikuwa nikiona wenzangu wa kike wanaenda kule, nikasema na mimi acha niingie huko. Ila changamoto nilizozikuta kule, yani ukitaka kufanikiwa kwanza uwe na mahusiano na bosi au vijana ambao mko pamoja mlochaguliwa na bosi. Sasa mimi kile kitu sikiwezi. Mara ya mwisho tulikuja tukapata almasi, wenzangu wakanigeuka, wakampelekea bosi. Bosi walivyompelekea wakaniulizia mimi, nilivyofika kule akaniambia kama unahitaji nikupe pesa kuwazidi wenzio, unahitajika uwe ushirikiane na mimi kimwili. Hilo swala sikukubaliana nalo. Hizo ndo changamoto za kwenye migodi kwa watoto wa kike.
Kuna muda uliniambia kidogo kuna vitu ulivifanya ambavyo unavijutia mpaka leo. Ulifanya nini?
Baada ya kuhangaika kutoka mgodini nikafanya biashara mbalimbali, lakini sikufanikiwa. Nikapata changamoto nyingine kubwa zaidi, nikikaa nikiangalia mabinti wenzangu umri kama wa kwangu wanaishi vizuri, Baada ya kuhangaika sana ndo nilipopata wazo, nilikuwa nikifikiria mbona kuna sehemu ambazo naweza nikaenda na nikafanikiwa pia kulingana na ujasiri nilokuwa nao tayari. Ndipo nilipoamua kufunga safari mpaka nikaenda kijiji kimoja kinaitwa Kolandoto. Kule kulikuwa kuna mganga mmoja maarufu sana. Nilipofika pale nilikuta watu wengine, kila mmoja anaingia na shida yake. Ilipofika zamu yangu nilivyoingia nikamuelezea maisha yangu toka nikotoka. Nikamwambia sina pesa. Akaniambia mimi watu wengi wananidhulumu, kwa hiyo siwezi kukuamini kama hauna pesa. Nilimbembeleza sana. Akaniambia je, utaweza masharti ili nikuamini? Nikamwambia ndio nitaweza, kikubwa tu mimi nifanikiwe, nipate pesa. Kuna masharti ambayo alinipa.
Alikupa masharti.
Ndio.
Kabla ya hapo, wewe ni mtoto wa kike. Kuingia kwenye kupaka kwa mganga upate pesa ni ujasiri mmoja mkubwa sana. Kipi kilikupa ujasiri sana wa kuthubutu kufanya hivyo?
Kilichonisababisha nipate ujasiri ni kutokana na mazingira nilokuwa toka nikiwa mdogo mpaka nilipokuwa nimefikia. Nimehangaika kama ni mgodi nimeenda, biashara nimefanya, sijafanikiwa. Ila nilipoona nikienda kule, kwa sababu watu nasikia wakienda wanafanikiwa, na mimi nikajua nikienda kule nitafanikiwa tu.
Mara nyingi waga tunasikia kwa watu ambao mimi nishafanya nao story kama hizi za mikasa. Wengi waga wamekutana na mazingira ya alimuona labda ndugu yake au rafiki yake ambaye alifanikiwa kuna hicho kitu. Sawa, huyu ndugu yake ndio akampeleka kule. Kwako wewe usijasikia ukiniambia hivyo, ina maana ulijiongoza wewe mwenyewe?
Mimi sikushawishiwa na mtu na wala sikusikia kwa mtu, ila nilijiongeza mwenyewe tu mpaka kufika huko.
Huyu mganga alikuwa huko kwenu?
Ni kijiji cha pili tu kutoka nyumbani Maganzo mpaka hicho kijiji Kolandoto.
Kinaitwa Kolandoto.
Ndio. Kabla babu hajanipa masharti, aliniambia sawa, nimekuamini ila itabidi ulale hapa siku kadhaa. Nikamwambia sawa.
Kabla ya hapo alivyokuambia, alivyokubali, ilikuwa ni rahisi sana yeye kukubali?
Haikuwa rahisi sana, nilitumia kazi sana kuongea naye, kumshawishi mpaka akaniambia itabidi ulale hapa siku kadhaa. Nahisi ndo aliona akiniambia nilale pale siku hizo kadhaa ndo masharti yake atakuja kunipa baada ya hizo siku.
Uliwaza na kujua ni kwa nini mwanzoni alikuwa anakuwa mgumu kidogo kukukubalia?
Sikuwaza ni kwa nini, japokuwa mimi nilikuwa na shida sana, nikasema huyu anavyonikatalia mimi nitajitahidi tu niwezavyo, pesa sina, nitajaribu kuongea naye mpaka atakaponielewa.
Baada ya kukwambia sasa itabidi ukae hapa kwa siku kadhaa, ilikuwaje?
Ni tulikubaliana hivyo, wale watu niliowakuta wote waliondoka, nikabaki mimi na huyo babu ambaye ndo mganga. Usiku ulivyoingia akanionyesha chumba cha kwenda kulala, chumba kidogodogo tu, ndani unawasha kibatari ndo unaingia kulala. Nimeingia kulala, usiku umeenda kidogo, kibatari nikawa nimekizima. Nimekaa kaa kidogo muda nimejipumzisha, ghafla binivu nikasikia kishindo kimeingia ndani, kimetokea kwa juu. Ile naangalia vizuri hivi naona jitu la kutisha sana.